Kabla hatujajengewa ujenzi wa daraja tulikuwa na changamoto kubwa sana. Moja ya changamoto ina maana kutoka kijijini petu hapa Mihungo kuelekea Mbuyuni tulikuwa tunachukua muda mrefu sana. Lakini baada ya kukamilika kwa hili daraja linatusaidia sana, kwa sababu badala ya kutumia robo saa sasa hivi tunaweza kutumia hata kama dakika 5, dakika 6 kutokana na wepesi wa uwepo wa hili daraja. Lakini pia kwa kipindi cha kifuku ilikuwa tunakosa mawasiliano kutoka kijijini kwetu kuelekea Mbuyuni ambapo sehemu tunafanyia kazi. Kwa hiyo maji yakijaa ilikuwa hatuwezi kuvuka, tunasubiria mpaka yamalizike, kitu ambacho ilikuwa ni changamoto sana kwa sababu abiria walikuwa wanashindwa kufika nyumbani kwao kwa wakati.
Kipindi cha nyuma kabla ya kujenga daraja tulikuwa tunapata shida, maana muda mwingine ukitaka kwenda hospitali, zahanati, unakuta daraja limejaa, unakuta mto umejaa maji, unashindwa kuvuka. Sasa muda mwingine unakuta kuna wajawazito na kuna wagonjwa wanatakiwa waende zahanati Mbuyuni, tunashindwa, inatulazimu tuzunguke Chiungutwa ndio tuende tukapate huduma ya afya. Lakini baada ya kutujengea daraja tumenufaika kwa kiasi kikubwa. Kwa sasa hivi magari yanaingia kijijini kwetu, yanaingia na kutoka. Kwa mfano sasa hivi kuna msimu wa korosho, magari yanaingia, yanachukua korosho, yanaondoka. Pia daraja letu hili limeunganisha vijiji vitatu, Mihungo, Mbuyuni pamoja na Mtakuja. Tunashukuru TARURA kwa kutujengea daraja.
Faida tunazozipata hizi daraja hapa, cha kwanza tulikuwa tunakwama, pamoja na kwamba wanafunzi walikuwa wanatoka huko wanakwama hapa kwa kipindi cha mvua, lakini kuna jambo jingine, sisi ni wakulima, tunalima korosho huku tunalima nyanya, mahindi na mazao mengineyo, hata uyoga tunavuna kule juu, lakini tulikuwa tunapata shida kipindi cha masika, maji yakijaa biashara zinaoza. Sasa hivi tuna uwezo wa kusafirisha nyanya au kulima nyanya mpaka ekari kama 5 6, tukaleta gari tukazichukua zile nyanya tukapata pesa. Hivyo serikali tunaishukuru kwa hili, baada ya kutuletea daraja hili, kwamba na sisi pia tunanufaika.
Hapa tulipo tupo kwenye kata ya Namwanga katika kijiji cha Chipanga, na kwa mwaka wa 1920 tulikuwa na mradi wa kujenga box culvert yenye spani ya mita 2 kwa 4. Kabla ya mradi, eneo hili lilikuwa na changamoto. Hili eneo linaunganisha vijiji viwili vya Chipango na Ndechele. Kwa hiyo kabla ya mradi, kama mnavyoweza kuona, kulikuwa hakuna mawasiliano yoyote. Kwa hiyo watoto msimu wa mvua walikuwa wanashindwa kwenda shule, lakini pia huduma za afya zilikuwa haziwezi kupatikana, lakini wananchi hawa ni wazalishaji wakubwa sana wa zao la korosho. Kwa hivyo kulikuwa na changamoto licha ya msimu wa mvua, lakini pia hata kipindi cha kawaida huu mto ulikuwa hauwezi kupitika. Hilo iliweza kutusukuma sisi kama TARURA, ikiwa ni mojawapo ya sehemu ya kazi zetu kuhakikisha wananchi wanakuwa na miundombinu ambayo iko vizuri ili kuweza kuimarisha uchumi wao. Kwa hivyo kijiji hiki ni kijiji cha mwisho kwa wilaya ya Masasi kwa upande huu. Wananchi hao sasa wanaweza kunufaika na huduma hii ya usafiri bila kuwa na changamoto zozote. Kwa upande wa mwanzo tulipotoka kijiji cha Mihungo, lile daraja lina ukubwa wa 1 kwa 5 kwa 4, ni twin kwa maana double cell. Kabla ya mradi lile eneo watoto walikuwa hawapiti kabisa. Lile eneo linaunganisha kijiji cha Nangalapi na Mihungo. Lakini pia lile eneo ni muhimu kwa sababu linaunganisha makao makuu ya halmashauri ya wilaya ya Masasi Mbuyuni. Lakini pia halmashauri ya wilaya ya hospitali ya wilaya ipo Mbuyuni. Kabla ya mradi ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Wananchi walikuwa hawawezi kupata huduma zozote zile. Magari yalikuwa hayaingii kijijini wala mazao yao yalikuwa hayawezi kutoka. Ambapo kwa sasa kama mlivyoweza kujionea, wananchi wote wanashukuru serikali, wanashukuru TARURA kwa namna ambavyo mradi umeweza kukamilika na kuweza kuleta matokeo chanya, matokeo bora zaidi. Kwa sasa wanaweza kupata huduma ya usafiri bila shida yoyote. Msimu wa mvua tunaamini ya kwamba wataendelea kupata huduma zao zozote. Kwa hivyo hatuna shaka na zile kazi ambazo zimeweza kufanyika. Kwa mwaka 2021 tutaendelea kufanya matengenezo ambayo ni ya kawaida, lakini pia tutaendelea kujenga madaraja kama haya yapo matatu na kuendelea kufanya repair madaraja mengine ya chuma makubwa 4. Lakini pia kuna vifusi ambavyo tutaendelea kuviweka kama kilomita 27.
Kwa hiyo tunaamini kwa kufanya hivyo tutazidi kuboresha miundombinu na wananchi uchumi wao utaimarika, huduma za kijamii zitapatikana na kiafya pia.